Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chum ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuachana na imani za kishirikina ambazo amesema zinasababisha mauaji mengi ya vikongwe na watu wasio na hatia. Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge amesema mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayoongoza nchini kwa vitendo vya mauaji ya wenyewe kwa wenyewe yanayosababishwa na imani potofu za kishirikina. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Nico Mwaibale.
Ni kuja kuhubiri amani na maendeleo.
Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ameyasema hayo baada ya kuingia katika wilaya ya Tabora na kupata taarifa kuwa moja ya changamoto kubwa ya wilaya hiyo ni mauaji ya wenyewe kwa wenyewe yanayotokana na imani za kishirikina.
Tuacheni imani za kishirikina, tuacheni kumwaga damu wazee wetu, tuacheni kuua wazee ambao hawana hatia yoyote. Ndugu zangu wa Tabora, lazima tuamkeni, lazima tuacheni vitendo namna hiyo, lazima tuacheni imani potofu za kishirikina.
Sambamba na mauaji, pia kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu amewataka vijana kufanya kazi halali za kuwapatia kipato badala ya kutumika kufanya mauaji na kuteka magari ili kupora fedha na mali za wasafiri wanaopita katika barabara za mkoa wa Tabora.
Pia tuacheni vitendo vya kijambazi na kigaidi ndani ya mkoa. Inasikitisha, unaambiwa basi linapita vijana kwenda kulivaa. Ndugu zangu vijana, hayo si matumizi sahihi. Inasikitisha, wewe kijana unaacha kujiajiri, kuna shughuli nyingi za kufanya, unaingia barabarani na kufanya mambo ya kihalifu, unamwaga damu za Watanzania wenzio bila ya hatia yoyote.
Katika manispaa ya Tabora, Mwenge wa Uhuru umetembelea miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 520, ukiwemo mradi wa uzinduzi wa barabara ya kiwango cha lami katika kata ya Kanyenye.
Uamuzi wa kuanzishwa kwa mradi huu wa ujenzi wa barabara umetokana na hitaji la wananchi la kuboresha miundombinu ya barabara katika eneo la manispaa ya Tabora.
Mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa, Karim Haruna Mzee, amesema serikali inatumia fedha nyingi katika ujenzi wa barabara, hivyo amewataka wananchi kuitunza miundombinu ya barabara hizo.
Ndugu zangu wananchi, nichukue nafasi hii kutoa rai moja. Serikali inatumia gharama nyingi kuhakikisha kwamba tunajenga barabara hizi. Lazima tushirikiane kuhakikisha tunazilinda na kuzitunza barabara zetu muda wote, kwa sababu jukumu la kuleta maendeleo kwa taifa letu si jukumu la serikali peke yake. Hivyo tuhakikishe wananchi wote kwa pamoja tunalinda barabara zetu ambazo serikali inatumia gharama nyingi sana.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake mkoani Tabora. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.